Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baba mtoto mnamuona, baba mtoto, baba mtoto, baba mtoto. Jamani, tuna zoom baby wetu, baby wetu, baby wetu. Baba mtoto mnamuona, baba mtoto, baba mtoto, baba mtoto.
Yes, moja kati ya video ambayo ina trend ni hiyo hapo umetoka kuiona, ambapo video hiyo inamuonyesha Mama Diamond Platnumz ama Mama Nasibu Abdul, ambapo mwanamama huyu tunaona ni moja ya mama ambao kiukweli umri umekwenda kwa sasa, ana umri wa miaka 50, lakini katika video hiyo umeweza kusikia maneno akisema kwamba tunamzumu bebi wetu, tunamzumu bebi wetu, wakimaanisha kwamba Mama Diamond Platnumz kwa sasa ni mjamzito, na kama hivyo baba mtu mmeweza kumuona ni Uncle Shamte kama ilivyoonekana katika video, ambapo ifahamike Uncle Shamte jina lake halisi ni Ralph Johnson, lakini anapenda kutumia Uncle Shamte, moja kati ya vijana ambao wameweza kumpa penzi zuri Mama Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine Bi Sandra ama Sanura Kasim ambaye jina lake halisi ndio hilo ama Mama Dangote, basi tunaona kwa upande mwingine kwa sasa ni mjamzito na baba mtoto ni Uncle Shamte. Ifahamike tunaona kwa upande mwingine mwanamama huyu mpaka sasa ana watoto wawili, ambapo mtoto wa kwanza ni Esma Platnumz, huyu ni wa kike, na mtoto wa pili ni Diamond Platnumz, na amefahamika mwanamama huyu kutokana na umaarufu ambao anao mtoto wake Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, ni msanii wa Bongo Flava na tunaona anaipeperusha vizuri nchi ya Tanzania katika masuala ya Bongo Flava. Ukiachana issue basi tunaona kwa upande mwingine Diamond Platnumz kwa upande mwingine kwa sasa ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana kwenye kurasa za Instagram kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Na yeye kwa upande wake ana watoto wanne. Tukiongelea watoto wanne, basi Diamond ana watoto wawili na Zari ana mtoto mmoja na Hamisa Mobetto, na ana mtoto mwingine na Tanasha Donna Oketch kutokea nchini Kenya. Na sasa ni zamu ya mwanamama Sandra ama mwanamama huyu anayefahamika kwa jina la Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz kwa sasa ni mjamzito, na video hiyo kama umeweza kuisikia jamani hapo ikisema jamani tunamzumu bebi wetu, jamani tunamzumu bebi wetu, ikimaanisha kwamba tunamzumu mtoto wetu ambaye baba mtu kama ilivyoonekana hapo katika video yetu. Lakini kwa upande mwingine tunaona tukio hili limeweza kuwastaajabisha watu wengi, kwa sababu ukiangalia Mama Diamond Platnumz kwa sasa umri kidogo umesogea. Ukiangalia mwanamama huyu ana umri wa miaka 50, na kwa upande mwingine watu wengi hawaamini kama ameweza kushika ujauzito, lakini ndo kama hivyo unavyoona katika video. Mwenyezi Mungu anajua kuumba na ameweza kuumba kiumbe kingine ndani ya tumbo la Mama Diamond Platnumz. Huenda sasa hivi akazaliwa star mwingine mkubwa, kwa sababu mwanamama huyu tunaona nyota yake inang'aa sana. Tumemshuhudia amemzaa Diamond Platnumz na Diamond ameweza kuwa star katika nchi ya Tanzania na ameweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Muziki ya Bongo Flava imeweza kutrendi sana, lakini kwa upande mwingine kushika mimba kwa mwanamama huyu kumeweza kuwaacha watu mdomo wazi wengi sana, kwa sababu wengi hawakutarajia mwanamama kuzaa na kijana mdogo, kwa sababu ukiangalia kiumri Uncle Shamte almaarufu kwa jina la Ral Jones, kwa upande mwingine umri ni mdogo, sio kama Mama Diamond, lakini mapenzi hayachagui umri, mapenzi hayachagui kabila, mapenzi hayachagui hela. Basi kwa upande mwingine mapenzi yanachagua ni kile ambacho mkiweza kukubaliana wenyewe mkapendana, basi ndiyo maana halisi ya mapenzi. Kama ulikuwa nasi sambamba, umeweza kutufuatilia tukiwa tunakuletea uchambuzi kidogo huku kuhusiana na Mama Diamond Platnumz kushika ujauzito wa Uncle Shamte ama mimba ya Uncle Shamte. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi swala hili na wewe limekugusa kwa namna gani? Kwa sababu kwa upande wetu tunaona ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na tuambie kwa upande wako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.